Hili peke yake bei gani? Milioni 253, nusu ya mradi wa kituo cha afya ambao ungejenga majengo zaidi ya hili. Hili bei gani?
Milioni 51.
Hili jengo milioni 51. Sisi tunajenga vyumba vya madarasa ya sekondari viwili na ofisi moja ya mwalimu na madawati ndani. Kile kibanda
Milioni 7.
Kile pale, si kile pale
Ndiyo mheshimiwa.
hicho hapo. Hebu tuende kwenye kile kibanda cha milioni 7. Injinia wa TANESCO au halmashauri? Wewe ndio wa TANESCO. Haya, sogea hapa. Unaweza kuniambia kibanda hiki kimetumia matofali mangapi?
Naweza nikasema naweza nikakukosea kwamba ni square mita ngapi,
Square
square mita ngapi?
ambayo inaweza kufiti matofali mangapi?
Sasa naweza kanifanya calculation, mheshimiwa.
Wewe unahisi kibanda hiki kwa uzoefu wako wa uinjinia, matofali mangapi? Kwa nazidi matofali 300 hapo.
Pamoja na msingi anaweza kazidi, na msingi anaweza kazidi,
Pamoja na sawa, pamoja na msingi matofali 300 yanatosha?
hapana, anaweza kazidi.
Yanatosha. Tofali moja bei gani?
Kwa hapa Kyerwa tofali inaweza ikafika mpaka 1800 mpaka 2000.
2000 tofali moja.
Ndio.
Matofali 300 bei gani?
Matofali 300 mara 2000, 600,000, 600,000.
600,000.
Ndio.
600,000 sio milioni 6. 600,000 tunanunua, na kila mfuko mmoja wa saruji unajenga matofali mangapi? Chukua kwa ile ratio ya juu, matofali ya 70 mfuko huu mmoja, gawa kwa 300, mifuko mingapi inajenga?
300
Maximum 5. Mfuko mmoja bei gani Kyerwa?
inaweza kafika 22, 23,
Fanya 20,000. Isha 23. Fanya shilingi 25,000 mara mifuko mitano.
180,000, 25,000 mara 23,
25 mara 5 125,000, jumlisha 600,000, 700,000.
125,000, 700,000,
Umeshajenga hiki tayari. Labor charge kila tofali moja kulijenga 100.
matofali
Matofali 300 shilingi ngapi? Haya, chukua hivyo vipande pande vya bati, chukua hizo simboli hiyo moja iliyokatwa mara mbili, chukua hii PVC iliyozunguka hapa, unafikisha milioni 2. Hiki bei gani?
700,000,
Milioni 7. Inakuja kwenye akili yetu ya kawaida ya ujenzi.
sawa.
Nini kilifanya ikaongezeka mpaka milioni 7? Kwa nataka mimi nije hapa nihalalishe haya mlioyafanya. Milioni 485 inayojenga kituo cha afya chenye majengo yale yote, jengo la mama na mtoto lenye ukubwa kama huo au zaidi, theater, alafu pia maabara, nyumba ya daktari, tunajenga pia na jengo la kuwekea chombo maiti, kichomea taka na korido za kutoka jengo moja mpaka nyingine. Milioni 500 maximum, kituo cha afya. Je, mnataka mimi nifungue majengo haya matatu, ile milioni 50, ile milioni 50 na hii milioni 400? Hata hiyo fence
Fence pamoja na finishing material.
hizi bei gani hizi? Kwani zimefunika pote hapa? Si barabara ya kupita tu. Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mkuu, nikiweka jiwe la msingi na halalisha ujenzi wa vituo vinavyokuja kwa bei hiyo. Sasa umetoa taarifa kwamba mnakwenda mmetenga fedha kwa ajili ya vituo vingine vya TANESCO nchi nzima, visije kuwa vya gharama hii. Nenda mjenge kwa force account ili mjenge vituo vingi zaidi. Wilaya nyingi hazina vituo vya TANESCO. Hii fedha ni nyingi, mtajenga vituo vingi sana, na mkajifunze kwenye halmashauri jinsi ya kusimamia ujenzi wa vituo hivi. TANESCO mkoa ina uwezo wa kusimamia ujenzi wa jengo hili la kwenye wilaya zake zote ndani ya mkoa, na sio kila mkoa kuna vituo zaidi ya vitatu. Mnaweza kujenga jengo la TANESCO, tena sio la ghorofa.
Hata lingekuwa la ghorofa. Sasa mimi siwezi kuweka jiwe la msingi nikahalalisha haya mpaka pale mtakapofanya marekebisho ya ujenzi vituo vingine kwa gharama hiyo hiyo, lakini vituo zaidi ya 5,000, zaidi ya hivyo mlivyovijenga. Hapo ndo nitakuja kufungua. Kwa hiyo hapa leo mimi naondoka mpaka mtekeleze kwa fedha mliotenga kwa gharama nafuu, sio gharama hii, na siwezi kuthibitisha kituo hiki ujenge hiki kibanda milioni 7, haiwezekani. Najua mmetumia kandarasi, achaneni na kujenga kwa kandarasi ili mjenge majengo mengi zaidi. Kama hapo serikali tunajenga vituo vya afya,